Ya dua kwa muda mchache ili shughuli yetu iweze kuanza. Falyatafadhal samahat mufti.
صلى الله عليه وسلم. المصطفى الفاتحة.
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
آمين.
اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير واجعلنا من أهل الخير
آمين. آمين. آمين.
ببركة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. Naam.
Shukran Sheikh. Amin inshallah. Amin, amin, amin.
Naam. Kisha kuwa ameomba mufti dua, manake naona ratiba yangu imechanganywa. Si ndio tuite dua ya ufunguzi? Naam. Ndio hiyo hiyo. Basi inshallah. Kwa hivyo hadhara yetu kwa baraka za Mwenyezi Mungu na utukufu wake, lakini kwa ukubwa wa Mtume Muhammad, leo maulidi yetu imefunguliwa kwa dua ya mwenyewe Mheshimiwa Mufti. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Hii ni miujiza ambayo kwa kweli hakuna hata mmoja alokuwa akitaraji kwamba maulidi yetu itafunguliwa na mwenyewe Mufti wa Tanzania. Kwa hivyo nianze tu sasa, nimwite hapa imamu wetu wa msikiti wa Taqwa aje.
Nimesimama hapa na nimeombwa na ndugu yangu Shekhe wa mkoa, na mimi ni tabaruku. Lakini wale waliosoma fannul adabi na fannul khataba, fannul khataba maana yake ni fani na mbinu katika mbinu za uzungumzaji za kuhutubia. Fannul adabi ni fani zinazojumuisha fani zote za lugha. Maana sijekawa siku moja mwanafunzi aliandikiwa cheti chake chuoni kwamba tushhidu aljamia alfulan bi anna taliba qad najaha fi fununi alatia, yani kwamba mwanafunzi fulani amefaulu katika fani zijazo. Akaandikiwa al-adab, akasema mbona sijaiona nahau, balagha, sarfa, lugha. Ameshindwa kuelewa kama fanul adabi ni fani zote za lugha kwa mnyambuliko wake. Sasa nikizungumzia mada, sizungumzi fani, katika mada ya balagha, somo la balagha, kuna kitu kinaitwa itnabun bimaana al-itala, yani kurefusha. Kazungumza maneno mengi, hiyo inaitwa itnab. Lakini kuna kitu kinaitwa al-ijaz, maana yake al-qasr, kuzungumza ndo yale maneno aliyosema Mtume Muhammad kwamba khairul kalami ma qalla wa dalla, bora ya maneno ni yale machache lakini yenye kufahamisha maana. Katika hii fani ya balagha ambayo ndani yake kumejumuishwa kuna maani, bayani na badii.
Maani, bayani na badii. Kunazungumzia sana uhodari wa mtu katika kuzungumza au katika kutoa maelezo. Mtu akiwa msemaji mzuri anaitwa rajulun balighun fasihun, yani ni mtu fasaha tena mwenye kufikisha vizuri maneno yaliyokamilika na yakaeleweka. Lakini mtu akiwa hayupo katika sifa hizo anakuwa si mtu hodari wala si mtu fasaha. Na maanisha nini? Sasa moja katika sifa za mtu ili aitwe rajulun fasihun baligh ni mtu mzungumzaji achunge muktadha alhali, yani ule mujibu wa hali. Wasemaji wa psychology na maneno wanasema alhalu yantiqu au tantiqu kabla lisan wa inshit, hali yenyewe inazungumza kabla ya ulimi, na hali ya hadhira yenyewe inazungumza. Ninachotaka kusema, ili niwe rajulun fasihun balighu, maneno yameshasemwa, maneno yaliyozungumzwa na Al-Mufawwid Ibn Sheikh Abdallah bin Sheikh Ayub Sheikh Zeni, maneno yamemaliza hadhara. Kama tutazungumza tena na kuzungumza haya yaliyozungumzwa na Sheikh Zeni, basi yatasaulika. Sheikh Zeni amemuelezea Nabii Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
toka tabia zake na namna Qur'ani ilivyomzungumza Nabii Muhammad na namna alivyoulizwa mkewe Sayyiduna Muhammad, akatoa jibu kwamba mkitaka kujua tabia za mtume ni tabia ya kusoma Qur'ani, utamjua Nabii Muhammad.
Allahumma salli wa sallam.
Sasa nazungumza nini? Na mwisho akawahusia watu warejee kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo naomba leo niwe ni rajulun fasihun baligh, na mimi kuyatabik maneno yaliyozungumzwa na Al-Mufawwid kwa upana, kwa kina.
Leo wallahi mimi na wewe tukiuliza, hebu wewe jieleze, mimi ndiyo kidume chao. Hebu jieleze, mimi nikitaka kulivuruga jambo la hali yoyote nitalivuruga. Hebu jieleze, mimi nikataka kufanya jambo simuogopi yoyote. Hebu jieleze, hapa hapa kwenye ofisi hii mimi ndiyo mtemi wao kwa fitina. Hebu jieleze, mimi ndiyo nkilitaka jambo lawa na mimi nikilitaka jambo haliwi. Wewe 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 wamjua mwenye pumzi zake hivyo vitundu vyake hivyo namna alivyovipanga katika mwili wako, wasema bila ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimalizie kwa kuhitimisha, wa innaka la ala khuluqin adhim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuishusha aya hii kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akaulizwa na maswahaba, tupe hakika ya jambo, wa ama wa innaka la ala khuluqin adhim. Mtume akatulia kidogo, masahaba ikawa wanatizama. Baada ya muda kidogo akawaambia masahaba, amenijilia mimi Jibril kuniambia hakika wa innaka la ala khuluqin adhim. Mtume akasema maneno yafuatayo: afdalul fadail, bora ya mambo bora kwa mtu haswa Muislamu, antasila man qata'a, ni kumuunga mtu ikawa hakutaki.
Shekhe hapa akasema nitazitoa nafasi ijapokuwa hamnipendi, nitawapa nafasi kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Antasila man qata'aka, ni kumuunga mtu ambaye hakutaki. Watutia man haramaka, na kumpa mtu ambaye anakunyima vitu vyake. Watasfa man dhalamaka, na kumsamehe anayekudhulumu, aliyekudhulumu. Huo ndio Uislamu, na hapo wewe utakapo, na ndipo utakapoipata wa innaka la'ala khuluqin adhim. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, nimalizie mada yangu kama nilivyosema, nitawaandaa kiakili muweze kunisikiliza, sikulazimishi bali nitamzungumza Mtume, nimemzungumza vimetosha. Na baada ya hapo niseme maneno yafuatayo. Katika sisi sote hapa tuna safari ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lugha fupi, tutakufa. Nini maandalizi yetu wakati itakapokuwa tumefika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Niyatoe maneno ya Mwenyezi Mungu, nikuachie ujiandae, ubadilike na safari ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hujijui Allah atakukamatia wapi, Allah atakukamata kwenye nini, Allah atakumalizia wakati gani, Allah atakumalizia ukiwa wapi. Allah anasema ya bna Adam, mwanadamu wewe, ma khalaqtu hadhihi niran, sikuumba mimi huu moto. Naomba tusikilizane. Ya bna Adam, mwanadamu wewe, ma khalaqtu hadhihi niran, mimi sikuumba moto. Hapa twende kwa kupatana. Wewe usipatane na mimi, sikujui, hunijui. Patana na Mwenyezi Mungu hapa hapa ulipo, kama ni mja wa kweli, mja ambaye wewe una hakika ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu, kama si sasa hivi ni kesho. Ma khalaqtu hadhihi niran, Mungu asema sikuumba huu moto illa likulli kafirin, ila kwa kila mtu ambaye ni kafiri, si Muislamu. Wewe ni Muislamu? Wewe si Muislamu? Sawa, hapo umepita, umeokoka na moto. Wanamamin, na mtu wa pili ambaye nimemuumbia huu moto ni mtu mwenye tabia za fitna, achukua habari huku apeleka huku, za huku apeleka huku. Wewe sio mfitini wewe. Kama ni mfitini, mwambie hapo hapo Mungu, mimi ni mja wako katika waja wako wa fitna. Wewe ni wako wewe moto. Ila likulli kafiri, ila kwa mtu ambaye aliyoumbiwa moto wa kwanza ni mtu aliye kafiri ambaye si Muislamu, na mtu wa pili wanamami, na mtu mwenye tabia za fitna, ili dunia yake ende afanikiwe na maisha yake, lakini kupitia fitna fitna. Watu hawendi mbele na Uislamu wao, mambo hayategemei ya Kiislamu. Vurugu zimo kwenye misikiti, vurugu zimo katika jamii kwa fitna. Wewe ni wako wewe moto. Waaqil liwalidaini, na mtu ambaye hendi vizuri na wazazi wake wawili. Wewe upo mjini hapa, wazazi wako wako vijijini huko, wapigwa na njaa. Kazi yako kubwa wewe ni kuchagua pabu tu za kwenda kula kula. Kikubwa kabisa ni siku utakaokwenda kijijini, utakwenda na mchele kilo 10, unga ngano kilo 10, sukari kilo 10, sijui sembe kilo 10 na kikundi cha wanao, mpaka ukiondoka baada ya wiki mbili vitu vyote umevila mwenyewe. Hivi namna hii sisi Mungu atatuacha siku ya Kiyama?
Wazazi wametuzaa, wazazi wanataabika mavijijini, sisi tuko mjini kubadilisha kanzu na kula raha. Hivi Mwenyezi Mungu ataturidhia sisi? Kama wewe wenda vizuri na mzazi wako au na wazazi wako, sema Mwenyezi Mungu ni ya kwangu mimi pepo. Na kama wenda vibaya, mwambie Mungu hapo hapo ulipo, Mungu, mimi sendi vizuri na wazazi wangu bwana, kumbe umoto umeniumbia mimi. Sema. Mtu mwingine wadayuthi, na mtu ambaye hakubali kuziniwa dada yake au ndugu yake au mtoto wake, alafu ikawa hana neno lolote mwenyewe. Hapana, ambiwa mzee huyo hana maneno mwenyewe, kaka huyo hana maneno. Wewe wadayuthi, na mtu ambaye aridhika mtu kuziniwa ndugu yake. Wazani, na mtu mwenye tabia ya kuzinizini. Washaikhi zani, na mtu mzima mwenye miaka 40 na kuendelea bado ana tabia ya kuzini. Hivi Mungu sisi tutakutana naye kwa salama namna hii? Ma khalaqtu hadhihi niran. Mtu mwingine aliumbiwa moto, watariki salati, na mtu mwenye kuiacha swala ya Mwenyezi Mungu, masihati la bedan, pamoja na kwamba mwili wake unaweza kuswali.
Tumswalie Mtume.
La mwisho na ni la hatari, hapo habaki mtu wala hatoki mtu ila wewe ujitizame vyema baina ya wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu asema wa kulli fajirin, na kila mtu mwenye tabia ovu ovu. Watu wawadhulumu watu, watu wachukua wake za watu, watu wafanya nini? Kuna watu wakikopeshwa hawataki kurudisha. Kuna watu wamechukua mamikopo benki wala riba. Wa kulli fajiri. Kuna mtu hapa hapatani na ndugu yake na wameapiana kwamba hawasemani mpaka siku ya Kiyama. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu Bwana. Waislamu, dunia mapito hii. Dunia mapito hii bwana. Dunia tutaiacha hii bwana. Engelikuwa wakibaki tungekubakishiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaa haya uyatafakari. Yaandalie usiku wa saa 8 upate udhu, piga swala zako, fanya dhikiri zako. Mwambie Mungu, katika yale yaliyosemwa mimi niko hivi, niko hivi. Hebu nauomba sasa utukufu wako naelekea kwako. Kwa shauri sijui mimi siku yangu ya kunichukua Mwenyezi Mungu. Dunia tutaiacha. Waislamu, utaratibu wangu umetimia. Ilikuwa kwanza ni kukuandaa kumzungumza Mtume na watu kujiandaa na safari ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimalizie ili niweze kukaa. Mimi wala sisemi kwa fahari, lakini baba yangu ni Sheikh Muhammad bin Sheikh. Na kitu ninataka nikizungumzie hapa, lazima niwataje. Baba yangu aliyenizaa ni Sheikh Abdallah bin Sheikh Ayub. Baba yangu mdogo ni Sheikh Ahmad bin Sheikh Ayub. Mama niliyekuwa katika mwili wake ni Rukia binti Ramadhani. Watu hawa hawakukaa hata siku moja wakanifundisha ujeuri wa kuwafedhulukia watu, wala kuwatukana watu, wala kutowaheshimu watu. Nimesema katika niliyoyasema, pana watu wengi hapa na kila mtu ana ufahamu wake. Katika niliyoyasema, yakiwa ni ya kwangu binafsi, yamekukwaza na nimekwenda vibaya, kwa unyenyekevu na kwa heshima Nakiwa nimepiga magoti mbele zenu kumuomba au kuwaombeni yule ambaye maneno yangu ameyaona mabaya ya kibinadamu, anisamehe kwa kumtizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mwanadamu sikukamilika, na yakiwa ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamekufikia mahali unahisi kitu, wewe ni mja mwema, yafanyie kazi uweze kuelekea kwa Mungu. Alkamalu lillah wa ilahuna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi